Sisi tumesema ya kwamba Miruka tawe, Miruka tawe, Abiola tawe, Okiki tawe, Atinga tawe, na Oduor Ong'wen tawe, Belinda tawe, Tony tawe. Na sisi tunatoa hizi kofia zote kusema kwamba tumetoka katika chama cha ODM.
Tumemaliza. Chukueni chama yenu.
Chukue chama yao.
Chukueni chama yenu. We are tired. Chukueni chama.
Tumechoka. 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 Wamama power. Wamama power. Vijana ria. Vijana ria. Wazee hai. Wazee hai. Leo hivi nimesimama hapa kwa majina naitwa George Omwembe. Nimekuwa chairman wa ODM kwa mihula mitatu Nakuru Town West. Na wakati huu nilikuwa nagombea kiti cha Nakuru County. Na ODM waliitisha uchaguzi. Wakasema ya kwamba tutaanzia uchaguzi katika mashinani, katika polling station. Na wakasema kwamba ndio mtu aweze kuwa mwana polling station lazima atoe shilingi 100, ambapo group kubwa ya watu zaidi ya 500 walitoa shilingi 100 100 katika polling station. Ilipofika siku ya kupiga uchaguzi, kufanya uchaguzi katika polling station, ninasema ya kwamba hakuna clerk alikuja, hakuna returning officer, hakukuwa na mtu yoyote mwenye angefanyisha hiyo uchaguzi. Baadaye tukaweka petition ambayo tulilipa shilingi 5,000. Baada ya kulipa shilingi 5,000 wakasema ya kwamba watatusikiza, lakini wakatupa kesi yetu. Wakasema kwamba uchaguzi katika polling station imefanyika. Kisha tumeenda katika ward level. Kufika katika ward level wakasema kwamba kila mtu lazima alipe shilingi 200. Watu wakalipa shilingi 200. Tukatii amri tukalipa shilingi 200. Baada ya kulipa 200 tena uchaguzi hawakuja kufanya, wenye walikuwa wafanye uchaguzi. Tumeenda katika sub-branch. Sub-branch tukangoja kufanya uchaguzi. Hatukuona uchaguzi wote ikifanyika. Wakasema kwamba kama hamjaridhika fanyeni hivi. Kutuambia ya kwamba tukatoka hapa tukaenda Nairobi. Wakasema ya kwamba kama hamtaongea tu kwa mdomo mlipe shilingi 30,000. Nikalipa shilingi 30,000, tukaweka petition Nairobi. Wakasema kwamba watachunguza. Wakakuja wakachunguza, wakakuja wakasema kwamba kweli tumechunguza, tumekuta kwamba uchaguzi haikufanyika. Lakini baadaye juzi wakitoa uamuzi wanasema ya kwamba ati uchaguzi imefanyika katika kaunti mzima, wards 55. Nashangaa wards 55 walifanya uchaguzi siku gani? Nani alifanya hiyo uchaguzi? Tukashangaa. Kwa nini ODM na inakuwa na intelligent? Hamwezi kuja hapa Nakuru muangalia kwamba kweli uchaguzi ilifanyika ama haikufanyika. Na walituambia kwamba wamekuja na wamesema ya kwamba uchaguzi haikufanyika. Maana hata mwenye alikuwa afanye uchaguzi Atinga mwenyewe alikuwa mgonjwa. Huyu mtu hata alichaguliwa na alikuwa amelemewa na ugonjwa. Ukiona kichwa hakuna nywele, hakuna nywele kwa kichwa, amelemewa. Ukiangalia wale sasa unashangaa Atinga alikuwa anafanya uchaguzi akiwa hospitalini. Hata tunashangaa, hiyo ni mambo ya aibu, wameharibu chama. Mimi kama George Omwembe nimetumia mali yangu yote kwa hii chama, kujenga hii chama ifike mahali imefika hapa. Tumejenga chama, nimetembea katika Nakuru County mzima nikifanya registration yote kuona kwamba chama ya ODM imepata umaarufu katika Nakuru County. Lakini Oduor Ong'wen hajaona hayo. Tony hajaona hayo. Yeye anafanya kazi na wale wakora ambao wakiongozwa na Okiki ambao hajielewi. Ukiangalia Miruka hajielewi, ukiangalia Biola hajielewi, ukiangalia Tinga hajielewi. Sasa tunasema kwamba sisi tumechoka. Punda imechoka. Punda imefanya nini?
Imechoka.
Punda imefanya nini?
Imechoka.
Tunasema Tinga tawe. Tunasema Tinga Okomol Abiola Abiola Okiki Okiki
tawe. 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 tawe.
Kwa majina naitwa Joshua Njala Ngotoa ama Waingo. Mimi ni youth, lakini ndugu yangu vile amesema yeye ndio chairman, alichaguliwa kama chairman wa youth na nini ya ODM, lakini vile amesema ya kwamba tulitembea vituo zote hakuna kura yenye ilifanywa, ya kwamba makateli wakaenda huko town wakaweka laini watu sita, kuweka laini watu sita wakajichagulia uongozi, na ya kwamba zaidi vile tunaongea hivi, huyu ndugu yetu amenyang'anywa kiti ya youth. Ukiangalia chama ni Omwembe amekaa na hao mama sisi tuanze ODM tukiwa vijana hapa. Lakini ya kwamba kuna makatel wenye wanajifanya wakienda Nairobi wanafanya hiyo maneno. Na sisi tumesema kama vijana hatutaogopa mtu yote, akuwa Okiki akiwa Miruka kwanza anasema yeye ndio chama ni wa kaunti, sijui nani alimchakua. Hatujaona kitu yote, si ni ukweli? Na mimi nataka kuambia watu hivi, sisi si waoga vile tunapigania hao mama haki yao na tupiganie wazee haki yao, watu wa ODM na sisi vijana. Na sisi tunataka kuambia hivi Okiki, mahali penye tutakuona ni mbio ndio tutakutoa. Si ni ukweli? Wewe chama ni Miruka, mnafanya ukateli mkienda Nairobi, mnapewa pesa. Ukipata baba yetu Raila Amolo akikuja hapa, mnapewa pesa, pesa zetu mnakula, mwisho mnasema hakuna pesa na pesa inatoka. Si ni ukweli? Sasa sisi tunataka kupigania mama wa ODM. Hao mama wamesurvive na ODM, na kama si hivyo tunawachana hiyo ODM na mkutano wenu itaweka ODM, tutakuwa tunawatoa mbio. Hakuna mkutano wote yenye atafanywa. Because hataki kudhulumiwa, tumedhulumiwa wa kutosha, tumeng'ang'ana na baba, lakini sasa watu wengine wanajifanya hao ndio wakateli wa kufanya. Miruka hakuna mahali popote ulichaguliwa. Okiki wewe umekuwa aspirant, ulikuwa unapishana na Mheshimiwa Ram. Kuja aspirant, wachana na ODM, wanaongoza ODM waongoze. Lakini hiyo mambo ya kwenda ukifanya hivi hatutakubali. Na sisi tutaunda maandamano na tutaanzia hapa Everett mpaka town. Ya kusema ya kwamba Okiki na Miruka na hao watu wengine tunasema tawe, si ni ukweli? Si ni ukweli wa mama? Tukisema Okiki ni tawe, tukisema Miruka tawe. Alafu hiyo mambo itakuwa sawa na sisi tutasimama imara. Na hata kuna jamaa mwingine anaitwa sijui Kena, huyu jamaa mwenye amepewa kiti anaitwa Kena, sijui ni ndugu ya ndugu yetu anaitwa George Okoth. Huyu kijana amekuja juzi. George Okoth ndiye alikuwa anampea kazi. Kununua gari si uongozi. Uongozi ni watu wenye wako nyuma yako, si ni ukweli? Si ati anaenda anaongana pesa ati anapewa kiti. Yeye hata vijana hawamjui. Na huyu kijana ndiye amepigana ODM tukiwa na wakina Odisi Mambo leo. Watu wameng'ang'ana hapa na tumesimama imara, lakini hiyo mambo ingine, hiyo hata tunaambia Kena hata kutembea hapo na Kuruwezi hata tembea, si ni ukweli? Lakini wamama lazima ndahakikisha haki yenu lazima ifanye nini? Ipatikane. Na sisi tunasema mkutano wote itafanya ODM, mimi ndakuwa hapo mstari wa mbele kama Waingo, na hakuna mtu mwenye atanitisha tu, ni haki yetu tunapigania. Na pesa zote zenye mnapewa mkikula Okiki, tunajua kwako tana, tutakujia hiyo pesa mpaka kwako kwa nyumba. Iko sawa. Na mimi nashukuru wamama wetu, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Rachel Achieng, mkaji wa Kaptembwa Ward. Wamama hoi! Wamama hai! Wamama power! Bila wamama hakuna uongozi. Mimi yangu inaenda direct kwa Oduor Ong'wen Orange House. Juu Oduor Ong'wen ndiye anatupea hizi shida zote. Tulipokuja Orange House kama watu wa Nakuru, tulileta malilio yetu pale kwa ofisi. Oduor Ong'wen ulitutoroka. Haukukaa na sisi pale usikize mambo zetu, ukatutumia Tony. Tuliambia Tony kila kitu yenye ilifanyika, tukampea hadi mapicha, tukampea hadi report zenye zilikuwa kwa portal ya ODM. Wale wenye waliregister kwa chama cha ODM, sisi kama Timu Omwembe tuliregister watu kadhaa, almost 500 plus, lakini kwa portal ya ODM ya Orange House ilikuwa na watu 9. Sasa saizi tunashindwa kwa watu 9, hawa ndio wamefanya uchaguzi. Na hii uchaguzi ilifanywa wapi? Nakuru Town West tuko na almost 6 wards, na kwa hizi wards kulikuwa na kila polling station ilikuwa inafanya election. Kaptembwa tulikuwa na heshima, ilikuwa na ifanye election. Kwa grassroots wa mama walitoka wote, wengi wao walikuja na walikaa pale hadi saa 7 mchana, hakuna election ilifanyika. Tukapanda juu tukakuja mpaka Mama Ngina Primary, hakukuwa na uchaguzi. Tukaenda mpaka London, hakukuwa na uchaguzi. Kila mahali kwa hizi ward zote hazikuwa na uchaguzi. Sasa tunashindwa, huyo Oduor Ong'wen anajaribu kutuambia nini? Ati uchaguzi ilifanywa. Ati Atinga anamwambia alizunguka 55 wards.
Akifanya election alizungukia akiwa kwa kitanda Nairobi Hospital. Oduor Ong'wen, na kuambia, na ni mimi Rachel na kuongelesha kwa niaba ya wamama, na siogopi. Na kuambia leo hii kama team Omwembe na tuogopi. ODM tawe, ODM tawe, na tunaenda na si tafadhali, wacha tuwawachie hao watapeli wenyu, hao wakora wenyu, Miruka, Abiola, hiyo list ya Homa Bay. Tumechoka, tumechoka, tumechoka na mbarikiwe.
Basi kwa majina naitwa Camlus Odhiambo Oguta, jina ambayo imetambulika kwa ground Northeast Mambo Leo. Nimesimama hapa kama mwana ODM kuanzia utotoni mwangu. Nimekuwa youth leader kwa muda mula mtatu. Nikatoka youth leader nikakuja organizing secretary award kwa ula mmoja. Wakati hiyo nilikuwa naongozwa na chairman Olosono na George Omwembe. Na wakati hiyo ndio tulipata viti mbili kubwa hapa Nakuru Town West, ambao tulipata ubunge Samuel Arama na tukapata Peter Kajwang. Wakati hiyo ndio tulikuwa tunafanya kazi kabisa. Tangu wakati hiyo Olosono bahati mbaya akakufa, tukaanza kung'ang'ania hii uongozi wa Nakuru. Tukafikiria George Omwembe atatoka constituency aende kwa county, sababu uongozi wake na Olosono ilikuwa uongozi bora. Sasa hapo ndio watapeli wakaweza kuingia. Uchaguzi haikufanywa. Uchaguzi mara ya mwisho hii yenye tulikuwa tunangoja ndio tulijua sasa uchaguzi itafanywa kwa njia mzuri. Tukamobilize watu wetu, tukaambua uchaguzi tunaenda Heshima Primary. Tulibeba watu wetu wote tukaenda naye Heshima Primary, ambapo hizo picha zote zilionekana Orange House na tukazibeba tukaenda nayo Orange House. Uchaguzi haikufanywa. Baadaye tunasikia uchaguzi ilifanywa. Tukatoka hapa na Bwana George Omwembe na Daktari Ogada, tukaenda mpaka Nairobi na watu wetu ambao tulibeba kidogo ni saa tatu. Tukapeleka malilio yetu kwa Orange House kama viongozi, kama wenye wanataka chama ikue na nguvu, kama wenye wanataka chama Nakuru Town West ikue na waongozi wengi raundi hii. Tukaambiwa ya kwamba tutapewa ripoti. Ripoti yenye ilikuja ni ya kwamba sisi ndio hatukufanya uchaguzi, wenye walikuwa kwa hoteli ndio walifanya uchaguzi. So leo hii mimi sina mengi ya kusema, sababu nimepigania hii chama kwa muda mrefu. Hii chama imefanya nimekuwa mpaka kilema. Hii chama nimeteseka sana. Hata wale viongozi ambao wako na bendera ya chama sasa hii wanajua mahali tumetoka na hii chama. Leo hii nataka kila mtu abebe kofia juu. Kila mtu abebe kofia juu. Na kubeba hii kofia juu, Bwana Omwembe akituambia tuweke hii kofia chini, tutaweka. Kwa hivyo tunangoja ripoti ya George Omwembe, akituambia tuweke kofia chini, tutaweka. Sababu hatuwezi tesekea watu wengine wenye wameishi kwa mahoteli wakikula pesa yetu ya chama. Asanteni sana.
Wamama oye! Wazee oye! Wamama msilale, lale lale, wamama oye! Bado mapambano, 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 bado mapambano. Tosha. Hiyo ndio slogan yetu yenye tuko nayo hapa ndani ya Nakuru Town West. Na tuliona last election wakati baba aliweza kuibiwa kura, aliweza kuapishwa kama the people's president. Nao mimi kama mapambano nilikuwa chairman wa Kaptembwa Ward. Mimi sasa ni chairman of the peoples of Kaptembwa Ward. Na hakuna mambo ya kuuliza tena, kwa sababu hatuwezi enda uchaguzi. Tuliitishwa pesa, tukalipa pesa kwa party, tukangoja tukuje tufanyiwe uchaguzi, hakuna uchaguzi ndio tuliona. Alafu wanasema tuende tuungane. Tunaungana na nani? Sisi ndio tuko ground na ground ndio sisi, na tunaenda mbele. Na kuenda mbele lazima tuende mbele tukielewana. As at now I'm not the chairman kwa sababu party imepea mwingine. Sasa mimi niko free. Niko free kuongea na anyone mwenye tunaweza share nayo idea. Kwa hivyo mtu asiniulize, akiniona mahali aniulize ati wewe ni official wa ODM, ODM wa wapi? Wapi? Na nilienda nikafuata sheria yenye inatakikana, wakakataa, wakaamua kupea watu wa hoteli. Uchaguzi walifanya kwa hoteli na waendelee kufanya kwa hoteli, sisi tuko kwa ground.
Tunawangoja kwa ground. Ile siku mutatoka kwa hoteli mufikirie kuleta chama cha ODM round mashinani, tutaonana na nyinyi umundugomu. Kwa hivyo endelea kufanya chama kwa hoteli mpaka mwisho, lakini.
Jina ninaitwa Solomon Bowen, mimi nina represent kabila ya Wakalenjin. Mimi niko pamoja na wenzangu wale tunasema tumechoka kubakuliwa. Mimi personally nilienda Nairobi nikaona vile wanatuhandle, hatukufurahia. Ni kama kuna wale wanawapendelea, sababu hata kunywa maji hatukupata. Tulipata kweli maji? Na kwa nini tunajipendekeza kwa watu wenye hawatutaki? Hakuna haja. Na mimi kwa saizi mimi nimeamua sio tena, tafuta mwingine.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Francis Nyakeri, nimekuwa deputy ya George Omwembe kwa miongo mitatu. Leo hivi niko hapa kama jamii ya Wakisii, jamii ya Wakisii ambaye tumekuwa tukiongoza ODM hapa Nakuru Town West mpaka tunapata mbunge kutoka pale Mr. Rama, nafasi ya wakati ya kwanza tumeingiza na ODM. Leo tunatangaza rasmi ya kwamba tumekuwa tukisupport ODM through George Omwembe nikiwa deputy wake. Siku ya leo, kwa vile tumesumbuliwa sana na mambo ya uchaguzi ya ODM, hiyo miungo yote tukiwa tunafanya uchaguzi tunanyang'anywa. ODM office Nairobi iko na makateri pale wanatusumbua wakati wote. Leo tumetangaza ya kwamba tumestep aside mpaka tumechukua hatua ya kwamba tumewachia wao wale makateri wao wale wako ground ambayo wanafanyia mikutano hoteli Nakuru, wanakula pesa na hao, tumewachia hao hiyo chama sasa. Tumekubaliana hivyo nyinyi wote? Tumekubaliana? Hiyo ndio msimamo tumechukua kuanzia siku ya leo. Hata sasa nimetoa kofia ndio hiyo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Gladys Masiga Wandera. Mimi ninaposimama hapa nasimama kwa niaba ya jamii ya Waluhya. Waluhya tumekuwa tukiteseka sana hii Nakuru na uongozi wa ODM. Tumefukuzwa mara mingi sana, lakini tulikuwa tumevumilia. Imefika sasa tunyang'anywe kiti na chairman wetu wapee Miruka. Na Miruka ndiye amekuwa akifukuza watu ODM. Tunaomba Waluhya tusinyanyaswe jinsi Wajaluo wameshinda wakitunyanyasa. Raundi hii tuko macho. Na hii si lazima tuingie kwa hii chama cha ODM. Tuko strong, tunaweza toa mbunge, tunaweza kutoa MCA, lakini si kutuambia ati Wajaluo kila mara wanatufukuza. Waluhya hatuko katika chama cha ODM. Tuko kando. Tumetoka kabisa, tuko huko sisi Waluhya.
Wamama hai, wamama power. Kwa majina ni Santos Otieno, nitaenda kwa kifupi na nitaongelelea machache kama 2 points. Kitu ya kwanza hapa Nakuru Town West tumehisi kudhulumiwa kidogo. We have felt slighted na tumeona tumefanyiwa yenye si haki kwa sababu hapa Nakuru Town West Santos ndio youth president, si namna hiyo? Na kibahati mbaya nasikia mwingine ameuza kiti yangu na ameuza kwa pesa kidogo 20,000. Kwa hivyo sisi kama vijana, sijui nitoe mwelekeo ama nisitoe. Nitoe mwelekeo. Mimi nasema watu wa ODM kama wametuletea system mbaya ya uongozi, sisi kama vijana watuweke free. Wale wenye watakubali kufanya kazi nao wafanye. Sisi wawache tufanye pia na wenye tutaamua kufanya na wao. We need freedom. Kwa sababu huwezi chukua viti yetu unauza. Si kwanza sitasahau pia kushukuru Daktari Ogada na Chama na Mwembe for supporting us as youths and women. We went to Nairobi to follow justice. Na tulipoenda Nairobi, anything we discussed was a scam. Hakuna kitu yote imefuatiliwa. Wamesema kesi yenye tulipeleka hizo zilikuwa story.
And there's no enough evidence. Na tukufanya uchaguzi hapa because as a youth leader nilitembelea vituo zote, hakuna uchaguzi ilifanywa. So mi kwa kifupi nasema ODM tunaweza omba mapumziko kidogo bwana, kwa sababu hata sisi tunajijua, sisi ndio tuko na watu na sisi ndio wenye West. Yeah, so hatutakubali hata kama ni county yetu, tunangoja kufanya leadership, kuelect leadership ya county. Tunangoja kuona bado wafanye tu machafu, lakini dakika ya mwisho mimi na hii information ifikia kina Oduor Ong'wen, baba ikiwezekana pia na yeye asikie ya kwamba ofisi ameweka hapo, lakini ameweka walagai, waizi na wakora wenye wanaangalia tumbo yao. Kwa hivyo mimi kama Santos Youth President Nakuru Town West namaliza nikisema hivi, tubebeni venye mmetubeba, lakini sisi tumesema no reverse gear. Mimi Santos, mimi ndio niko na vijana na mimi najua watasikiza mwelekeo wangu. Na kwa kifupi tu nikimalizia, nitaomba tu 1 minute Waingo aseme tu jambo moja ku back up vijana, kwa sababu hata yeye ni leader hapa. Hawa ndio na lead wako nyuma yangu. Asanteni sana.